Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuko katika hija 2023 katika viwanja vya Uhud, mahala pa historia palipofanyika vita vikubwa sana na masahaba 70 wakawa mashahidi ambao wamelala hapo, makaburi yao yapo hapo, akiwepo kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake Hamza radhiallahu anhu. Ndugu zangu, ilifanyika shura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauriana masahaba, lakini vile vile alikuwa anashauriana wanafiki vile vile, maana yake yeye alikuwa anafanya kazi na wote, hata wanafiki alikuwa nao, hajawatenga. Kama sasa hivi Muislamu sasa hivi anasema huyu simtaki, huyu hapana, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wanafiki kakaa nao. Sijui Uislamu huo unaupata wapi wa kuwapinga wenzio. Alhamdulillah, katika shura ile, baada ya kushauriana nao, akachukua rai ya kiongozi wa wanafiki, Raisul Munafiki Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyo katika historia mtamwona ni rais wa wanafiki wote duniani. Sasa huyo akatoa rai, hapana, sisi tutafanya vita ndani ya Madina. Mtume sasa akawa anachukua rai, je, tufanye ndani au nje? Yeye akasema ndani, wengine wakasema ndani, lakini wengine wakasema nje. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa na hamu ya kufanya ndani, lakini baada ya kwa masahaba fulani wajazba na vijana kutoa rai zao za nguvu nguvu, Mtume sasa akawakubalia, akasema tutafanya nje, basi taenda katika milima ya Uhud. Alhamdulillah, maamuzi yakafanyika, lakini baada ya maamuzi hayo kupita, yule raisul munafiki akasema, kwa sababu rai yangu haijapita, basi mimi nazuia watu wangu. Watu 300 wakawakata, walikuwa takriban watu 1000, 300 wakawakata, wakabakia 700. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudi nyuma na akawa ameendelea kuandaa masahaba kwa ajili ya kuondoka. Lakini kuna baadhi ya masahaba waliona sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haijaridhika kwa kutoka nje, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, unaonaje, turejee tu tufanyie ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mtume Mwenyezi Mungu pale anapokuwa kashavaa nguo za vita, basi harejei mpaka awe amekwenda kupigana. Kwa hiyo twendeni tu, maamuzi ndio hayo hayo. Alhamdulillah, wakawa wametoka hapo wakafika katika viwanja vya Uhud hivi. Pale juu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga jeshi pale, akasema msishuke pale mpaka nitakapokuambieni. Masahaba akapigana, mapambano yakaendelea vizuri sana, nusra na msaada Mwenyezi Mungu ulikuwa pamoja nao. Makafiri wamepigwa na akawa wameondoka. Walivyoondoka, hapa chini palikuwa na ngawira tupu hapa, mizigo makafiri. Masahaba waliokuwa juu pale wakasema, ngawira zetu tunafanyaje? Lakini amiri wao akasema, bana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tusishuke. Sema hujaelewa wewe, alisema msishuke kwa sababu ya wakati wa vita, vita vimeisha. Basi wakateremka na wakaanza kuchukua ngawira. Hapo hapo Khalid bin Walid baada ya kuona kwamba jamaa ameshuka hapo chini, basi akatumia mbinu ya kivita, akazunguka kwa nyuma, akaanza kupanda kwa nyuma kule, akawapiga wale wachache waliokuwa wamebaki juu, alafu akateremka chini akaanza kuwapiga hawa ambao wameshuka katika kuchukua ngawira. Basi akatokea kutokea masahaba 70 wakawa wamekuwa mashahidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile meno yake yakawa mashahidi. Lakini vile vile aliumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, majeraha alipata na mpaka akawa haonekani, wakamtafuta wakampata yuko salama. Ndugu zangu, katika vita hivi au katika tukio hili tunapata kujifunza mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi na wote, wote alikuwa anawakumbatia na wote alikuwa anawapenda, hata wanafiki alikuwa anafanya nao kazi. Lakini vile vile jambo lingine tutapata kujifunza hapa, utiifu. Ndugu zangu, Uislamu ni utiifu. Wakati masahaba wameacha utiifu kukaa pale juu, wameteremka chini, yametokea haya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashindwi kuwanusuru hawa masahaba, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka mpaka kiyama sisi tupate somo kutokana na tukio hili, tukio ambalo imeachwa sunna moja, utiifu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeachwa. Yametokea haya makubwa mpaka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amepata jeraha. Sasa Allah kiasi gani anataka sisi tufanye utiifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuachwa utiifu kidogo tu. Tena walikuwa bahati mbaya sana, walikuwa wao wanasema labda kwa sababu vita vikiendelea na hivi na nini ndio tuliambiwa tusishuke, lakini vita vimeshakwisha, washaondoka wale. Kwa bahati mbaya kuto kutii kumepatikana, wameshuka chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka sisi tupate somo hapa mpaka kiyama kwamba mtume wake sallallahu alaihi wasallam anatakiwa afanyiwe utiifu.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an tukufu, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabiuni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wakitaka mapenzi yangu hawa waambie wakutii wewe, mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitawapenda na nitawasamehe madhambi yao. Ndugu zangu, utiifu natakiwa sisi tufanye kwa mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Tusiache sunna ndogo wala kubwa, sunna zote sisi kwetu sisi zina thamani kuliko mbingu na ardhi. Siku moja mbingu na ardhi itakwisha, lakini thamani ya sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam itabaki. Tuwapende watu wote, tuwakumbatie watu wote, hata kama ni mnafiki, hata kama ni nini. We hujui ndani ya moyo wake uko vipi na Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanyaje maamuzi wewe ya kusema huyu hafai, wewe nafaa? Wewe ni nani? Wewe si lolote, si chochote. Allah mwenyewe atahukumu, yeye anajua mja wake uko vipi na yeye. Wewe sio kazi yako kuhukumu, wewe kazi yako kufata utaratibu wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atukubali, atuongoze na atuafikishe tuweze kufika mwakani katika viwanja hivi tukufu na tuweze kutekeleza hija ya 2024. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.